Okay, kuna asubuhi nilikuwa natoka. So, venye nimesikia tu makelele tu nikaamua tu hebu acha niende nikaangalie nini inaendelea. Acha nikwambie. Majamaa wawili, landlord ashawaletea bili ya maji. Na hiyo bill kulingana na hao majamaa walikuwa wamesema iko juu sana. Reason being, majamaa anasema due to this lane hawaogangi. Hawatumiagi sana ati maji ati ndio wanafua nguo. Sasa wanauliza bili inaweza kuwa imepanda hivyo kwa nini? Sasa imekuwa shida sana kwa sasa landlord nimwacha hapa akiita wazee wa nyumba kumi. Juu kuna kijana moja anasema ati yeye juu mvua inamnyeshaga sana, mvua inampataga nje. Unajua hii mvua sasa inanyesha sana na inanyesha all the time, si mchana, si jioni, si asubuhi. So jamaa anasema ati akitoka kazi amenyeshewa na mvua, so nguo zake zote zimenoa maji, si amenyeshewa, kwa hivyo ameoshwa. Jamaa akifika kwa nyumba aogi, anachukua hizo nguo, anatoa nguo, anaanika, sasa ana change. Huyu kijana mwingine tu same same anasema yeye hii baridi huwezi mpata kwa bafu, so wanauliza landlord, hiyo bila stima itapata hiyo yote aje? Unasikia? Ati akinyeshewa akifika tu kwa nyumba anatoa hizo nguo anaanika, sisi imeoshwa. Naye mwenyewe pia ameoshwa, so shida akioga. Huyu mwingine anasema tu same same. So hiyo case wanasema hiyo case itapelekwa wazee wa nyumba kumi. Kwa sasa wao jamaa wanasema hawezi lipa hiyo bili yote ya maji. Wanasema kama ni msimu wa mjua ingekuwa inaeleweka cause mtu ati wanaogaga mara mbili kwa siku. But saa hii huwa watu wanakaa sana bila kuoga. So maji itakuwa inatumika aje? Maji itakuwa inatumika aje? Wamefika kama wameoshwa, wameoshewa nguo na mvua. Na hiyo ni kama ina make sense. Hata kama ni mimi nini hao wazee wa nyumba kumi, hata kama ni mimi, hata ningeambia landlord, hao watu wanaongea sense. Kwa sababu kama umeoshwa na mvua, kama nguo zako zimeoshwa na mvua kwa umenyeshewa, si sasa hakuna sasa uoge, uoshe nguo. Unaona? Kwa hivyo hata mimi kama mimi ni wale wazee wa nyumba kumi, nikasema hii bill kweli kuna hela. Nimewacha hapo. Sijui wamefanya aje.